Wewe ni mjinga. Eti nakuuliza wewe mwalimu ni mwenda wazimu mjinga, huna akili timamu? Si atawamaliza huyo. Atawamaliza wote, na kama unavyoona matokeo yake yanavyokuwa. Yule wa kwanza amekuwa bubu haongei, na huyu pia sijui itakuwaje. Halafu unachekelea tu. Nenda karipoti polisi, huyo kijana akamatwe. Unanitazama umenielewa au unanitolea mimacho tu na masharubu yako hayo kama paka shume? Halafu kwanza hilo lidude umeliweka la nini puani we mwalimu wewe?
Umelitamani eh? Mimi mwalimu wa michezo, ndio maana unaona nimekaa kimichezo michezo tu. Nafundisha chekechea na darasa la mwisho kabisa, darasa la 7, na somo langu ni michezo. Ndio maana unaona niko hivi.
Okay, sawa. Anyway, turudi kwenye mada. Yule kijana mnapaswa kumripoti haraka iwezekanavyo, la sivyo atawamaliza walimu wote hapo shule. Kama walimu wawili tayari kashawaangusha chini na mwingine kashakuwa bubu anabwabwaja tu muda wote, basi unayefuata ni wewe, aidha mwalimu mwingine. Kwa hiyo fanyeni hima mkamripoti, akamatwe, apelekwe mahakamani.
Sawa. Ila hapo uliposema kwamba unayefuata ni wewe aidha mwingine, mimi nitoe. Nitoe kabisa. Mimi sasa hii ni level nyingine. Akigusa huu moto, akithubutu kunchokonoa mimi, basi kaisha. Nitaenda kumripoti polisi kama ulivyoagiza.
Unajiamini eh? Sawa, wewe endelea kujiamini tu. Huenda hao wenzako pia walikuwa wanasema hivyo hivyo kwamba huyu kijana haniwezi kwa lolote, lakini kaweza kuwaangusha. Mtakuwa mabubu, mtakuwa wenda wazimu wote hapo shule kama hamtakuwa mnamchukulia hatua za kisheria huyo kijana. Atawamaliza. Kwani shule yenu inaitwaje?
Inaitwa Ipungwe Primary School.
Aha, kumbe ndo ile shule ya private pale juu, Ipungwe Primary School. Sasa ile shule nakwambia baada ya wiki 2 au 3 itabadilishwa jina, ile itaitwa Degedege Primary School kwa sababu walimu wanadondoka. Wanadondoka vibaya mno. Na mtu anayewadondosha yupo. Kwa nini msimchukulie hatua haraka?
Huu daktari sasa kaanza kubwabwaja. We daktari, hebu nenda kafanye kazi yako wewe. Ipungwe itabaki kuwa Ipungwe. Hata siku moja haiwezi kubadilishwa jina na kuitwa sijui Degedege Primary School. Hilo swala haliwezekani. Watapata degedege baadhi ya walimu wapumbavu, lakini sio mimi, katili la makatili. Mimi hawezi kuniangusha hata siku moja yule kijana. Nitamsabantula vibaya na za kwangu mimi anuka puu walai tena. Atanuka puu kwangu.
We, hebu acha kujitapa hapa mbele yangu wewe. Wenzako wana sura za kikatili. Unaiona sura ya Bikachala yule kauzu? Eh? Sura kama kala mizizi ya mgomba. Unamwona mkuu wa shule alivyokuwa na sura ya kikatili kauzu, lakini wamedondoshwa chini na mtoto mdogo yule. Wewe ni nani? Ashindwe wewe ni nani? Hawezi kukushindwa yule. Mtu mwenyewe unacheka cheka muda wote, unacheka cheka kama unatakuntaku bwana. Hebu nenda kafanye nilichokuagiza.
Okay, mimi nitakwenda kufanya kama ulivyoagiza daktari. Unaniamrisha kana kwamba wewe kama umeniajiri vile. Lakini sio mbaya, kwa sababu nakwenda kufanya kwa ajili ya walimu wenzangu. Acha niende nikafanye. Na wewe hakikisha basi mkuu anarudi katika hali yake ya kawaida. Hata amke naye tujue atakuwa bubu au atarudi katika hali yake ya mwanzo. Kampambanie mkuu bwana. Huu ugeni huu sijui ni mzuri sijui mbaya. Kwa mara ya kwanza leo nimetembelewa na mtu mwenye suti katika kaya yangu. Pu. Pu. Karibu Kijeba. Alo, mie sio Kijeba. Naitwa Mwalimu Ngunga kutoka shule ya msingi Ipungwe. Nimekuja hapa kama mwalimu wa nizamu kuja kukueleza kwamba mwanao kayatevyenga tena huko. Pu. Pu. Asa mbona unaongea kwa kulelemka hivyo kwanza? Mbona unalelemka hivyo? Nalelemka, sijakuelewa. Sijakuelewa ndugu mzazi. Nalelemka vipi? Yaani ni kwamba maneno yako hayaendani na mbinuko wa mdomo. Mdomo umebinuka, umetangulia mbele, Lakini maneno yanachelewa. Unaongea kama unakula mlenda. We unakulaga mlenda tupu eh? Huli chakula kingine, si ndio? Huo mchongo ndo ulofanya ngombane na ndugu, marafiki wengi kede kede kwa sababu ya kuniita mie tunyenye, domo zege na chelewesha maneno. Sawe naona tayari wataka kuingia katika mfumo wangu. Hebu turudi kwenye mada ya msingi. Mmekuja hapa kuja kukupa taarifa kwamba mwanao kafanya tukio lingine huko, hali ya kuwa tayari tulishamfukuza shule. Kwa hiyo taarifa yoyote utakaipokea kutoka kwa mwanao kuhusu mwanao, basi ujue ni sisi kabineti ya shule twafanya maamuzi yoyote ya kumfanyia mwanao. Oh, mgosi alu mwanki sentambo huyo. We unaumwa kisentambo eh? Yaani kweli umetoka huko ulikotoka unamletea mwanaume mwenzako lijali taarifa za kifala kama hizo. Sasa kwani ni mara ya moja eh? Hiyo ndio mara ya kwanza mwanangu anafanya timbwili, si mara ya pili hiyo. Ina maana bado hamjamzoea tu. Sasa nikuulize swali rahisi, wewe unatakaje? Labda natakaje? Nataka kivipi yani? Sijakuelewa ndugu mzazi. Idi gosi homboidi. Wewe unajua ni mlenda uliolegea vibaya mno. Sijawahi kuona jitu lenda kama wewe tangu nzaliwe. Namaanisha wewe unatakaje? Yaani umekuja kishari kuja kulipiza kisasi ama vipi? Ili nijue kitu kimoja. Si nimekuja kitaarifa kishari, kuja kuleta taarifa ya shari. Aha. Hapo sasa nimekuelewa kwamba umekuja kishari, umekuja kulipiza kisasi eh? Si umekuja kulipiza kisasi? Hapana, si hivyo. Sawa, ndio nimekwambia hivi, taarifa yako nimeipokea. Lomodiahona.
Usiniite hivyo.
Lomodiahona.
Halo, halo,
Wewe lomodiahona. Lomodiahona huyo.
babu yako huyo labda.
Taarifa yako nimeipokea, ndio nimekuuliza wewe unatakaje? Nataka nkalale, nimechoka. Jamani, mmeona mlenda huo? Nimewaambia huu mlenda hombo ya kigogo kabisa. Kwa hiyo hicho ndo kimekuleta hapa. Mimi ndo nishalegea hivyo. Kwanza unaniongelesha kwa ukali, mimi nimechoka. Wacha nkalale kwanza nitulize akili. Haya, usijali. Njoo basi chumbani nikupe hifadhi, upumzike kwangu leo. We koma ulivyokoma kutoka katika tumbo la bibio. Sasa mimi kosa langu hapo liko wapi jamani? Sikasema kwamba yeye kalegea anataka kulala. We njoo nikupe hifadhi siku moja tu. Kubali mimi kufyatue kisasi. Jitu limelegea uji wa mtama Korea menye. Kitundu kafanya nini tena? Ah, mshenzi sana huyu mtoto.
Mzee Zumbe, kwanza samahani sana mzee wangu kwa kukusumbua. Samahani kwa usumbufu huu. Nimekuita hapa kwa sababu kwanza nimefanikisha ile kazi yako ya kumkamata mtuhumiwa wako yule bwana Bakari Kiboga ambaye alitaka kukutwafyola na panga. Nimemkamata, nimemtia selo. Ndio maana nimekuita hapa ili tuanze taratibu sasa za kwenda mahakamani kwa sababu mtuhumiwa tushampata. Lakini tofauti na hilo kuna jambo lingine nataka kukueleza.
Kwanza nianze na kongole. Hongera sana bwana Kwicho afande. Halafu pia shukurani sana kwa sababu umefanikisha kile ambacho nilikuwa nakitaka. Sasa huyu bwana atakapotee kabisa, afungwe maisha huyu, tumpe kesi ya mauaji kabisa huyu mwenda wazimu. Nataka apotee ili familia yake ibaki huru, mie nipate uhuru mkubwa wa kwenda kuitevyenga ile familia, kwa sababu bwana twagombania mke huyu. Mke wangu Bimlole yeye kamuoa mke wangu mie, kaoa mke wangu huyu bwana.
Swadakta, mule mule alipopita Bakari Kiboga ndo humo humo tena anapokuja huyu. Sawa swadakta, hiyo nishaiweka pembeni, hiyo nimeinoti. Sasa ingine ndo hii hapa ambayo mie nataka nikueleze jambo langu, dukuduku langu mimi kama mie. Lakini hayo yote ambayo unayataka mzee Zumbe tutayafanya na tutafanikiwa. Yule bwana kama kakutishia panga, Basi hatuwezi kushindwa kumpa kesi ya mauaji. Yule ni muuaji yule. Lakini kuna jambo nataka unisaidie mie kama mwanaume mwenzio.
Zungumza, kuwa huru Kwicho, mimi nakusikiliza, niko hapa.
Sasa mkulu, mie bwana, mie nina shida. Nimeagiza gari kutoka huko Japani, limefika, lakini sasa nimelipa pesa zote, nadaiwa milioni 2, na wale mabwana wamegoma kabisa kunipatia ile gari. Wanataka nipeleke pesa yao ilobaki, halafu ndo anipatie gari. Sasa wewe kama ndugu yangu, saizi tushaunganisha udugu huu, naomba uniazime milioni 2 mie nikakomboe gari langu, halafu nitakurejeshea pesa zako kidogo kidogo.
Hilo mbona swala dogo sana hilo afande Kwicho. Sasa mie nitakupatia hizo milioni 2, wala hakuna haja ya kurejesha, lakini sharti unipatie mke wako nitefyefye japo kwa siku moja tu.